Ukifa ndio unamuona Mungu. Lakini na yenyewe ukiwa umekufa umeenda mbinguni. Kama ukienda motoni umuone kabisa huko. Unamuona shetani. Shetani wote tutamuona tukiwa motoni, wale watakwenda kwenye idara hiyo. Lakini wanaenda idara ya Mungu wote tutamuona Mungu vizuri. Kwa sasa Mungu ameachia mamlaka kwa watumishi wake. Tuko hapa kama hivi ninasimama na kuletea maneno ya Mungu, sio maneno yangu. Sio maneno ya Robert, ya Mzee Rafaeli, ni maneno ya nani? Tumeyasoma wote hapa. Kwa hiyo Mungu muone, utaniona mtumishi wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha. Kwa hiyo kadhalika tunapotaka kuona ushindi, amini shetani anafanya kazi kwa kutumia mamlaka zake. Anatumia wanadamu naye pia. Waganga wa kienyeji wote unaoona, awe mzuri awe mbaya, awe anagua awe anaroga, ni idara ya nani? Ya shetani. Hakuna mganga mzuri. Wote waganga ni wabaya, wanamwakilisha shetani, ni malango ya shetani ya kwenda kuzimu. Sasa mwanadamu kwa kuwa hajui fikra ya shetani, saidia. Huyu mtu amenisaidia. Hivi mwizi anaweza akakusaidia? Kweli anaweza kubebea mizigo, twende. Tutoka kwenye kituo cha Magufuli pale, nataka nikupeleke. Anakubebea mizigo, anakusaidia. Lakini fikra yake ni kukusaidia? Fikra yake ni nini? Wewe unaijua? Unasema asante na kaka kunisaidia, jamani Dar es Salaam mna roho nzuri. Yaani sisi hapa mna roho nzuri, umefika. Hii ni Dar es Salaam, bandari salama. Unaridhika? Baada ya muda mfupi utaona mzigo hapo. Utaona hela hapo. Unaenda benki, ATM. Kaka nisaidie. Hujui kuweka namba yako? Yaani nitakusaidia. Kwani una shilingi ngapi? Una milioni 50. Zitatoka. Hebu niambie namba gani? Namba 1 1 2. Okay, hebu rudia. Huyu anataka akusaidie. Anataka akuibie, utaje namba ikalili. Kesho aje afanye nini? Je, wewe unayemtaka akusaidie, unajua fikra yake? Usipoijua, ukiijua unamshinda. Ndio.